Elimu Balozi Amina Mohammed ametangaza matokeo ya KCPE mwaka 2018 ambapo watahiniwa wawili wapo kileleni kwa alama 453. Akitangaza matokeo ya mwaka huu ni mwanafunzi ama wanafunzi 12,273 pekee ambao walipata alama ya 400 na zaidi kati ama kwa alama 500. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuandalia taarifa hiyo kwa kina akiwa Mombasa, na katika muda usio mrefu tutakuletea taarifa hiyo kwa kina. Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mitihani nchini KNEC, Profesa George Magoha amewanyoshea kidole cha lawama wazazi kwa kile ambacho amekitaja kutowajibika. Magoha amewalaumu wazazi kwa ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Mary Muoki anatupa taarifa zaidi.
Taarifa za wanafunzi wakijifungua wakati wa mtihani uliokamilika wa KCPE zilionekana kuzua hisia tofauti, huku washikadau wakiomba serikali kuwachukulia hatua kali wahusika. Waziri wa Elimu Amina Mohammed akionekana kulivulia njuga swala hilo.
We are working on a policy as government on teenage pregnancies, pregnancies in schools, and we'll roll it out at an appropriate time. But I think it's really sad, and I was just urging everybody when I spoke last and appealing that we really protect these children, right? If we have this crisis today, it just means that our country is not going to be in safe hands going forward. We are also telling these children, that we're irresponsible as adults, because in most cases it's adults that are doing this to the children. So we're being very, very irresponsible.
Lakini leo kwenye uzinduzi rasmi wa matokeo ya mtihani huo katika kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa tume ya mitihani ya kitaifa George Magoha amewalaumu wazazi kwa utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Magoha amesema kuwa ni jukumu la mzazi kuhakikisha kuwa mwanawe anapata malezi yafaayo.
Why do you produce children when you have no time for them? It is like extra baggage. Children just grow. Do you get the point? To the extent that even when God gives you back the children for 2 months, say, but what are we going to do with them? It is our duty to ensure that we spend some quality time with our children. And I would say amen to that, and I hope we mean it. Because you cannot allow your child. I see some things in the social media which I cannot mention here. A child who is not even 10, 11 years, you are allowing your child to sneak out at night. Wewe unafikiri unafanya nini?
Waliyasema hayo kwenye shule ya msingi ya Star of the Sea kwenye kaunti ya Mombasa ilikoandaliwa hafla ya kutangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2018. Mary Muoki, KTN News.